Forever and ever, amen. Steve mwanaume
Gucci for sale, Gucci for sale.
Yeah, it's Gucci for sale. Hata sijui amecha nini, lakini it's Gucci for sale. But I'm just asking. Mtu kama Steve mwenye alisema atasimama na Samir for better for worse, saa hizi ndo ana clout chase na Hannah. Hiyo ni haki kweli? He, kweli kama ni kuzakuma nayo ndo hivyo. Jamani wa mama, fungueni mikuma yenu. Kama ni hivyo, mkuwe mabisexual na mtanue na mnyonge na mtoe hizo picha zenu kwa mtandao, ndo watu wa nini wawatake. Siku hizi wanaume hawapendi wanawake wa kuficha uchi. Let me tell you the truth. Wewe mwenye ambao umeficha uchi wako, kina Cheryl wameficha uchi, nani anawatongoza? Nani anawafanyia kss, kss? It is high time saizi murelease your videos zenye mnazificha kwa simu zenu, na nyinyi pia mpate kwenda Maldives. The highway to go to Maldives is zenu. Mtakuwa mnauliza, mnasema may Hannahbenta's God locate me. Are you ready to open your legs? Are you open to put your kipochi manyoya in a social media? So when you're saying may Hannahbenta God locate you, open your legs. Period. Show your kumas.
Kwanza wacha niseme kitu ingine babe.
Next ni Last but not least, baby wangu Mali ya Kibe naye next mtamwona Dubai ama mtamwona Burj Khalifa ninio mtamwona.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
May God protect that baby. Amen. Amen. Anti yake amelala pia. Name reveal. Kesho maybe I can do it tomorrow. Naweza warevealia jina yake kesho ama saa hii. No, kesho. Ati saa hii, we kesho. Kako na jina tamu, unajua mtanikopi. Your skin looks good, thank you. But nimekuwa mweusi kidogo. Na kake kamechomeka na jua. Kaisikia kamechomeka na jua. Your eyes are cute, thank you. Kamechomeka hadi kamelala. Enyewe hata kanajua kako Kenya, kanajua kako Maldives. Imagine kako na vest na nimeweka fan and it's still hot. Na nimefungua mlango. Hi guys, I have 5 minutes. Yeah. Anything you wanna know? Yeah guys, ukitaka kitu kutoka Maldives unaweza nituma. Unarudi when? I'm here for not for a short period of course. Because traveling from Kenya to Maldives, you just need 2 days. Nionyeshe outfit yake. Acha nionyeshe outfit yenye Kia anavaa leo akienda kunaitwa aje? Akienda kwa beach, kwa ocean. This is an ocean. Acha nionyeshe outfit yake hadi tu tunaitangwa aje tu viatu pre-walkers. Ebu guys follow me. Make sure you follow the host. Ni follow ini by the way. Let me show you outfit. Ebu muni follow. Follow me. Follow the host.
Okay, you follow the host. Ndio hii outfit yake. Unaona? Hii ndio outfit yake. Na tu pre-walkers. Kamelala. Mkanono, mkanono kabisa. Nitawawekea video kakiwa kwa maji muone. Ika pum pum. Hata mkisikia nikiambiwa sijui mama yake afanyangi nini ama mother, at the end of the day siwezi sahau mtoto. I give my baby almost 70% of my time. Yeah. And niko na maziwa healthy for your information. Yeah. Ebu follow me guys. We love you. I love you. Ebu munifollow. Very healthy. Thank you. Kao kgs ngapi? I think yako 8 point something. Kliniki ya mwisho alikuwa 14 weeks. Alikuwa 8 point what? Yeah. How old? Ana turn 4 months. 3 turning 4. Ati Steve ameset the bar high. Maldives. Guys, let me show you my view. Cha kwanza hata niwaoneshe huko nje muone venye huko ni kusupu mchana. So this is my view. Kwa nyumba ni hivi, this is the view. Unaona? Unajua ukitaka kujua mahali niko, unakuzumia huko. Niko mahali kama hapa, let me show you. Unaona penye hao wako hapo, niko mahali hapo at the center of nowhere. Hivyo. Nje niwaoneshe nje. Kuna kitanda ya mtoto hapa. That's my outfit. Okay. Jamani, nimekuwa mrembo. Nje. Nje kuna kaa hivyo. Kuja. Nje kuna kaa hivyo. Kuna tembea na tugari.
Umeletewa?
Eh, kitambo. Mtoto amelala. Ako huko washroom.
Side ya mbele nikiomba. Mi uface side ya mbele. Hebu munifollow guys, amenyamaza. Guys, Steve hayuko hapa. Msiwezi wadanganya guys. Nikuwa na Steve nikose kuonesha. Siwezi kosa kuonesha. Aje. Hakuna viatu, Biggie ameshikwa. Kwa nini? Mi guys like kujiinvolve na mambo za watu. I want to focus. Sahi stories za drama no. I want to focus on myself and my baby, that's all. Like staki kujiingiza na mambo za watu TikTok. Alafu nibaki katikati. Staki. Nipigie nani? Nipigie nani? Bibi ya Mkamba amepotea. Ndamra mkahemusheni. Staki. Me I don't want. Sinuwaita hawa wanaweza nisumbua kabisa. Ah, no made kiugo. Chris amefanya shopping. Chris nikirudi Kenya nitaenda kufanya shopping, but at the moment tell him I'm not in Kenya. Ya mwambieni niko Maldives and we thank God. Mkienda tu kwa live yake aseme ati oh anaficha shopping. No, mwambieni I'm not in Kenya. Yeah. Ya mwambieni I'm not in Kenya. Make sure you follow me guys. Tuoneshe view. Si nimeonyesha view my loves. Ndio hii view yangu. Mnaona view? Mnaona? Unajua kuna mbe. Hiyo mbe sijui ni nini by the way, hebu mniambie. What is mbe? How many hours from Kenya? Hi Frankie, I'm in Maldives. How many hours from Kenya? Nilitokanga Kenya. Nilitoka Kenya saa 10 on a Wednesday, nilifika Maldives Thursday. Nilifika Maldives Thursday saa 10. Kwa kina Mbe, wanamaanisha aje kwa kina Mbe? Yeah, it's like 24 hours. Guys, kwa Mbe ni inamaanisha nini? Kwa Mbe inamaanisha nilikuwa na layover ya 3 hours. Nilikuwa na layover for 3 hours na layover ingine ya 1 hour. I think Mbe ni kale ka sound na kakitrend. Kuna taka sound kalikuwa kana trend ama? Wanasema Mkamba. Ni yao ka sound. Oh. Kama ni yako nakajua. Kama ni yako nakajua. You guys, thank you so much when you support kwa YouTube, your comments, your support. Like everything guys, it means everything to me. And acheni nitoke live because we want to do some activities. Total cost for what? Kutravel, umeswim. Umeswim? Nimeshinda nikiswim. Outfit. Total cost for the outfit. Eh? Za mtoto ama zangu? Kaisikie kamelala. Flight na accommodation na za guy, hey.
I think accommodation, you can Google the hotel per night, itakwambia. Just Google this hotel, you search under villa underwater. Search to villa underwater, itakwambia bei. For the flight, I'll show you, around $600 per night, yeah. Water villa, yeah. Kuna mtu amewajibu na Kenya ndian total cost for guy. Guys, total cost sijafanya. I'll do it, nitawaambia. Hebu nipe simu yako. Sijawaambia, nitawaambia guys total cost, okay? Sasa poa. Hi baby girl. Name of the YouTube channel Hannah Benta. Total cost muniulize sawa? But si sahi. Muniulize total cost but msiniulize sahi. Nitawaambia. Okay?
Baba forever and ever, amen. Steve mwanaume
Gucci for sale, Gucci for sale.
Yeah, it's Gucci for sale. Hata sijui amecha nini lakini it's Gucci for sale. But I'm just asking. Mtu kama Steve mwenye alisema atasimama na Samir for better for worse, saizi ndo ana clout chase na Hannah. Hiyo ni haki kweli? He, kweli kama ni kuzakuma nayo ndo hivyo. Jamani wa mama, fungueni mikuma yenu. Kama ni hivyo, mkuwe mabisexual na mtanue na mnyonge na mtoe hizo picha zenu kwa mtandao, ndo watu wa nini wawatake. Siku hizi wanaume hawapendi wanawake wa kuficha uchi. Let me tell you the truth. Wewe mwenye ambao umeficha uchi wako, kina Cheryl wameficha uchi, nani anawatongoza? Nani anawafanyia? It is high time saizi murelease your videos zenye mnazificha kwa simu zenu, na nyinyi pia mpate kwenda Maldives. The highway to go to Maldives is zenu. Mtakuwa mnauliza, mnasema may Hannahbenta's God locate me. Are you ready to open your legs? Are you open to put your kipochi manyoya in a social media? So when you're saying may Hannah Benta God locate you, open your legs. Period. Show your kumas.
Kwanza wacha niseme kitu ingine babe.
Next ni Last but not least, baby wangu Mali ya Kibe naye next mtamwona Dubai ama mtamwona Burj Khalifa ninio mtamwona ama mtamwona Bali because yeye yake imekuwa released ikiwa iko na bullet ndani ya kuma.
Hello.
Hawa mama wameamua na ni same same circle. You have seen is the same same circle releasing their new days. Mbona si circle nyingine? Kwani sisi hatunyongi? Mbona zangu hazitoki? But it's the same same circle. Kesho mtamuona Mali ya Kibe Dubai, ama mtamuona Burj Khalifa, ama mtamuona Bali. Alafu you say they are going to locate you. Open your legs, madam, and release your own videos. Period. Ongea baby.
One thing is Sherry is huyu msichana hata ajui matusi. That girl is just a nice girl. Hawezi jibishana. So na ukitusi Sherry, I mean hapo ume Unatupa mbao. Yule msichana hata kujibu yawa. Just find your corporate, wale watu unataka kunini kupigana na wao. Another thing is, hata kama ni content, unaona, I feel Steve, I'll call you out. Wewe mwanamume mwingine akikuja ajiite baba ya mtoto wako utakasirika. Hata kama ni content, let's have boundaries, kwa sababu mimi mama yoyote angejiita mother to my kid, yes, swear to God ningelipuka. Kuna ujinga ingine siwezi tolerate. I'm the mother, I need that respect. Hata kama mnafanya content, usiniambie amemtusi hata kama nini ni content tunafanya. Hii maneno ya kukubali uitwe sijui baba ya Bebe K, wewe si baba ya huyo mtoto. Just do your content and leave this whole thing about kids out of this, kwa sababu hivyo ndivyo mnakuanga, mnapigwa makofi, mnawekwa marisasi na baba wa ya watoto, alafu mnakuja hapa mkinyongwa, mnasema whatever whatever. Wewe yule mtoto, we baba K, huyu mtoto wako na babake. Si Anabeta amesema Samir ndio babake. Sikuwe hivyo. We kuwa boyfriend whatever, lakini wacha kukuja hapa sasa umekuwa baba. Come on. Just leave this. Just do your content but leave this thing ati kujiita baba ya mtoto, because hata wewe mtu mwingine na mama mwingine akijiita baba ya mtoto wako, you'll be very upset. I think you need to like just separate that. Do your thing with Anna. You can do whatever, but just leave this. Just leave the baby out of that shit, man. That's it. Si ni kweli, babe?
Ama Steve ni baba mtoto.
Lakini Steve, wacheni niwaambie kitu kimoja. Mnasema Steve ni pilot, lakini tuliambiwa na Big Daddy kazi yenye anafanya. Lakini kwa nini anatafutanga mahali
Wacha niulize, ati mtu ananiambia I'm so bitter for nothing. Bitter for what? Bitter for Steve Nice and his thing and his concubine and akina Hannah Benta. Bitter mimi. Niwe bitter for what? I have my come on.
Lenga comment section because comment section wengine wataride na wewe, wengine wataride na wewe. Lenga tu, wacha wakuwe free. Leo ni Jumapili, sawa? Bora tu mtu asiguse mzazi wa mtu wala mtoto wa mtu. Mimi unaweza niambia kenye unataka kuniambia. Kama upata nini swala langu alikupendezesha, you have a right to say Mwakio da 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 da, da, it's okay. Mimi kitu naweza sema ni kwamba kwa nini nani Steve anapendaga kuride na pale moto umewaka? Hata huyu Gilo angepata hata chance angeride na yeye. Pete nani Steve ako na low self esteem. Sijaona mwanaume mwenye ambaye ako na pesa but ako na low self esteem. Alitaka kujaribu na Cindy but I think kuna mtu akamwambia hii mchezo unataka kucheza nayo na Cindy itakucost later. Then guess what? Alikuja akampatia Cindy lion ya kwa heri na kipindi cha kulala salama. Yani kuna watu hawawezi kaa bila kurai, like you can have money but unaweza kosa hata hiyo fame. Hey! Na ndo maana analazimisha fame kwa lazima, kama ile kuma ya so and so, staji majina, lakini inaenda na majina makubwa.
Auntie, si fame, si fame, si fame. Steve thrives on mtu akisuffer. He enjoys when you are suffering. He enjoys when you're in pain.
And that's wrong.
That's all he enjoys. So si fame.
Lakini anapata fame kupitia hapo.
He enjoys kama saizi umekaa hapo unafanya and you, like you're crying, unalia machozi yako yote, he will enjoy that. That for nini, for kizungu anasema hiyo anapata arousal from that. Si as arousal ya kudinyana, but it makes him feel that thing.
He gets a kick out of it. He gets a kick out of it.
A kick, yes. Kick, that's the word. Thank you. Yes, a kick out of it. So he enjoys mtu akisuffer. That what makes him feels good.
Na unajua Hannah Benta hajirespect cause mnasemaga tu oh, Hannah respects herself. Haji, thank you so much. Haji respect because kama angejirespect hangekubali kutumiwa kama others, but because you are loose, like you want favors, kwenda kitu kama Maldives, mtu anakulua. Wache ule mtu akupatie trip uende kivyako.
Na asikupatie eti wakati kuma yako iko nje. Hapana. If you really respect yourself, let me tell you something. Saa ile Baby K atakuwa mkubwa, Hana atakuja kumwambia ni kuma yangu ndo ilinileta hapa. It is a friend of your daddy ndo alinileta hapa. Hawezi. Atamwambia tu hapa tuko Maldives tuna enjoy da da da, but at the end of the day ile mkuma yake kupatikana katika mtandao, hiyo ndo imemfanya ikampeleka Maldives. Mimi napenda watu wenye ambao wanapelekwa vacations with their brains but not with their private parts. With their brains, with not your private parts. Na wenye mnasema tuko na wivu, pia nyinyi you have put your private parts. Parade your private parts if you wanna go. Parade them. Toa mnyama wako nje, uone kama utapata mtu akupeleke. Not, but ukaa ukijua umemnyoa huyo pusi wako, umemnyoa na kinembe chake kikuwa kiko kizuri, looking pretty, hawezi kosa kukutongoza. Masamabani wamejaa patele. Wewe unatuambia wivu na wewe mwenyewe umeficha uchi wako. Hata ukienda kukojoa una look right, look left na uko chooni peke yako. Fungua kasusu na uanike uone kama utaenda. But it is very wrong hata unapelekwa ninio na kasusu eti kwa sababu kasusu kako kalikuwa nje. Steve, hiyo ni aibu kwako. Unataka masifa ya huku TikTok. Mwengine ni huyo Auka. Auka mdandiaji content za watu. Saizi wako busy kufanyia Mkamba harusi. Mwanaume mwenye alikuja kutombana hadharani mbele ya kila mtu. Guys, mmeamua kusupport ngono katika hii TikTok. Je, wale watu wenye ambao wako na talents za ukweli na haki wataisaidiwa na nani? So mnataka tuje tufanye tabia mbaya kwa TikTok ndo mtusaidie? Mnataka tuonyeshe private parts zetu ndo mtusaidie? Sometimes guys, let us sit down and talk. Mtu kama Auka mnataka tumrespect, na kama si Mkamba kutombana na kufanya hocho hocho hojo na kitanda kifanya jingi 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 jingi, munge support huyo mtu? Mkamba mara ngapi akipotea njia left right and center, mlikuwa msaidii? In the first place mlikuwa mnamuita mchawi. So that does it mean on this TikTok lazima tufanye usherati ndo tuweze kuwa na fame? Must we do usherati ndo hawa big TikTokers watufate? Nonsense. Hiyo harusi yenu naomba mvua inyeshe na river moja itoke bank, maji ya kuja ya wabebe na tuwasahau. Period. Jinga type. Na nimeongea na leo ni Jumapili. Ghasia. Mvua itoke from nowhere, river bank ifunguke, mkuje mbebwe, manake nyinyi mnafaa mbebwe na maji, mko na laana, mna support laana, mna support tabia mbaya. God damn it. Thank you. Mwingine anaweza ongea. I'm speaking my mind. Wenye wewe uwezi. Wenye watu wakifanya harusi wewe huko. Hey! Steve Nice akienda Maldives. Hey! Hana akienda Maldives. Hey! Hamna hata misimamo. God damn it. Watu wazima. Ngama ambaye mlikuja TikTok na
Lakini sasa mimi nashanganga wale watu wenye wanakujanga wanasema eti God of Mwakio locate me. Wale wenye walikuwa wanasemanga God of Nyako locate me waliendanga wapi?
Ona maneno. Walai Mosaya watafuta vita. Haki Mosaya ni mchokozi. Hiyo naye imenikuta ghafla.
Lakini TikTok you change. Nani alijua Nyako atafikia hapa siku hizi?
Guys, that is the reality. By the way, we are speaking the reality. Hapa hatudanganyi. Na history ya Biggie Pesh na nani na Diana Rose. Diana Rose amejua leo TikTok mzima itamcheka. So akaenda two steps ahead of us. Hapo umetushinda Diana. Makofi kwako. But what goes around comes around. Kwa kweli umetuweza because ulijua leo TikTok utatajwa, utatukanwa. Leo ni ile siku ungeshikwa na ulcers, but umeenda two steps ahead of us. Acha tukwambie kweli, umeenda two steps ahead of us, but what goes around comes around.
Hiyo tu ndo tutakuachia, hatuna budi, tumeishiwa na power. Man, as we are speaking, the person I love ako kwa jela, ameenda kwa, ako kwa jela. Mi sina power, lakini mi nimekwambia what goes around comes around. Haina haja nijifanye najipiga kifua hapa na ametupiga 10 nil. Na nyinyi pia mtafute mboro mtongozwe, mtafute mboro mtongoze. And as for you Pesh, if you really loved Biggie, I know nyi mnapendana, but kupendana yenu imekuwa ya kipofu, vipofu wawili, hamwezi ongoza njia. Si lazima kila kitu kiwe hapa kwa TikTok. Si lazima kila kitu mufanye kwa TikTok. TikTok iko na watu wenye roho mbaya. Ukileta kitu chako TikTok. By the way guys, mimi nilipoonyesha nyumba yangu nilijipanga kidete, maana nilijua ningeonyesha nyumba yangu bila kujipanga vile nafaa kujipanga, ningeanza kukutana na nyoka ndani ya hizo nyumba. Lakini guess what, before nikuje live nilijipanga. Hapa watu ni wabaya. Mimi mwenyewe sipendi kupaka wanja. Ile time nitakuja live bila kupaka wanja, nitaumwa na macho, nitajikuna uso, nitatoka na allergy yenye ambayo sijaijua. Lakini mimi napaka wanja kwa sababu ya kuzuia usda. Si kila mtu hapa atakutakia mema, si kila mtu hapa atakutakia mazuri. Ukionyesha mazuri yako, kuna mwingine anasikia vibaya. Kuna watu wenye ambao walizaliwa na roho za kutu, na kuna wengine ni wachawi na wajui, ni vile hawajakubali kuachiwa mikoba, lakini tayari wako na ile roho ya kichawi. Hapa hii social media, you see we are 2.3 people. Pale awali tulikuwa 4.5. Wao wote unafikiria ni wote watakupenda? Unafikiri wote watakupenda? Hata hapa tuko 2.3. Unafikiria wote wananipenda? Hell to the no. So wewe Pesh, you wanted to show us on TikTok. Look at you now. Umetoka kwa nyumba ya Steve, Big amekupokea. Sasa umekuja umechukuliwa na Kamba Princess. Utakuwa ukizungushwa hivyo mpaka saa ngapi? Huoni kama unatesa ule mwanaume? You claim you love the person. I know you love Big Daddy. But nyinyi mumekuwa carried away by circumstances. Kwanza shukeni hapa chini. Shukeni. Today I wanted to be a, shukeni nimesema. Everybody down. Leo ni Jumapili.
Ai, sishuki. Ai, usinishukishe, sishuki,
Shuka ise.
sishuki.
Natoka hii live. Nimeenda end live. No, by the way.
Kwa uchi.
Pesh ndiye ameji nini, ameji expose.
That's crazy.
Ako wapi nani?
So Pesh amefanya kusudi.
Koma wewe, hebu request.
Ah, ah, nimesema napandisha watu wa Amerika.
Oh, uchi wa Pesh kwa kioo.
Koma wewe is my girl bad.
Koma wewe ako na hiyo chai babe.
Sitaki. Nimesema sitaki.
Ako na hiyo chai.
Sitaki.
Kai.
Kama watu wa Amerika hawezi sema hiyo chai, watu wenye wakai Amerika sitaki.
Hatukuwa tulikuwa tumelala.
Kwanza hata leo nataka kukaa peke yangu. Kwa nini hamunielewi? Mosae ongea. Ai, kwani hao watu walisikiza?
So mi nilikuwa nazungumzia kuhusu the restraining order vile tulisikia Big Daddy sababu aliachiliwa kutoka kwa jela angoje mpaka aende kotini May 6. Zile vitu aliambiwa afuate, kitu cha kwanza asikuwe in contact na Pesh hiyo muda wote mpaka warudi kotini tarehe 6 Mei. So hakuna vile wangekutana kabisa mpaka tarehe 6 ifike waende kotini. So Pesh kufika kwa Bigi, Bigi yeye kitu angefanya angepigia askari simu aseme yule mtu niliambiwa nisikuwe in contact na yeye amekuja kwangu. So makosa Bigi alimuallow akakaa kwake, na I think shida ilifika mahali sasa Pesh na Bigi walikuja kwa TikTok wakaingia kwa mali safi wakiwa pamoja. I think huenda kuna mtu aliwaseti, maybe ni Kapunye alipiga simu.
Bigi kama alichoka na maisha tuambie, because kama sisi marafiki zake, mimi hata nimefika mwisho guys. Unajua sheria za US si kama za Kenya. Unajua sisi Kenya tunaenda kwa police station tunasema mi na mpenzi wangu tumemisiana, mimi sijazoea kulala peke yangu. Anaambia haya, kama mmetengeneza mambo well and good. Mimi nilikuwa nafikiria ni kama Amerika ndio hivyo, kumbe Amerika unafaa ufuate protocol. Sasa Bigi mwenyewe anajua protocol za Amerika. Unajua nanio Mpeshi ni wa Germany. Bigi ndo alikuwa anafaa muongoze Peshi.
Kama walikuwa wamemisiana, wale ni watu wazima, wangedinyana kwa nyuma ya kamera. Must you do everything on TikTok? Now angalia vile imemcost. Tutamsaidiaje Biggie Musaikemo?
Na sasa hivi unaona vile amerudishwa ndani because alipewa rules za kufuata ndio akaachiliwa na hajafuata hizo rules. Sasa Biggie hawezi toka mpaka aende kotini Mei tarehe 6. Sasa atakaa ndani mpaka Mei tarehe 6 mpaka time akienda koti, hawezi achiliwa sasa. Sasa hivi hawezi pewa hata bond.
Na anaweza achiliwa on bond yenye he has to pay, not a deferred bail like before.
Kuongea hii ya sahi.
Anaweza pewa bond lenye lazima alipe. Yeah, anaweza pewa bond lakini alipe hiyo pesa.
Kwa hivyo anaweza toka leo leo,
Ya mara ya kwanza
atatoka leo leo.
Depending yeah, mara ya kwanza aliachiliwa for free on his own, kama anaenda kubehave kama mtu mzima, hakuna tabia mzuri reason.
aliachiliwa for free ya.
Now hii hapa saizi anaweza pewa bail lakini bond lazima alipe hiyo pesa. So whatever, kama ni 3,000, elfu, whatever the amount is, atalipa nini, a percentage of that.
Tuliambiwa ile pesa tulitajiwa na judge cube peke yake, si
Yeah, so depending. No, ile ni fine ya kuserve, fine ya kuserve, fine ukisha serve jail term yako hiyo one hiyo 3, I think ilikuwa 365 364 days in a year
Ilikuwa 366 days and 5000 dollars.
one year.
Or something like that.
Eh.
Yeah.
And 5000 fine. Fine has nothing to do with the bond.
Yeah. Hiyo ni kitu tofauti, sio bond.
Hiyo ni fine too which goes to the state. The fine goes to the state. Ni pesa unawapatia pretty much for committing a problem crime.
Kwa hivyo leo pia jioni anapelekwa kotini ama
You have 24 hours to see a judge. You have, anytime umeshikwa hapa hivi 24 to 48 hours.
Inakuanga I think inakuanga how many hours? I think it's supposed to be 32 32 hours.
24 to 48 hours depending on the state.
Yeah, within 30, 48 hours I think. Ndio maana
24 to
hivyo si ni
wanakuharakisha uende kuona judge.
48 hours lazima uone judge.
Sasa judge ndiye anaweza amua tena aendeleshe hiyo case. Otherwise usipopeleka kwa judge within those hours unaachiliwa.
Kwa hivyo Monday ndo atapelekwa, si leo ni Sunday, mmesema hakuna court on Sunday,
Yeah, by tomorrow atafikishwa kwa judge.
Kesho. Leo hakuna mtu anafanya, so kesho, kesho asubuhi.
No, ni kesho Monday.
na sasa hataachiliwa
No.
mpaka uone judge ndo uachiliwe.
Leo leo lazima alale ndani.
Ah, na yeye Pesha rudi Germany, ametuchosha hii America, tunanga hii madrama. Ai, rudi Germany jamani.
Alafu kitu ingine alafu kitu ingine na Peshi na Peshi mbona
Ah, it's too much. Huyu mama arudi Germany huko kwao. We are tired.
na Peshi, alafu Peshi mbona alikuwa anadanganya ako na hoteli because alifungua live kama pia amepelekwa ako nje stranded, anauliza hoteli yako iko wapi, akashindwa kuongea mpaka Kamba Princess akamuendea. Kumbe anadanganya eti ako na hoteli na ana.
By the way, unajua hapo ni ukweli Mosai umebinga point because unauliza hoteli yako haujui.
Wamesema hana hoteli.
Anauliza hoteli ni gani ajui, ana.
Mi nashuku, mi nashuku Steve Nice kufuata Hannah Benta pia yeye alifunga nyumba yake,
Yeah. Yes, ndio maana sasa akarudi kwa
Oh,
so akaenda kwa Big, so akarudi kwa Big.
Biggie. Yeah.
oh.
Sasa hivi alikuwa anauliza hoteli iko wapi na ajui hata asemi hoteli iko wapi mpaka Kamba Princess akamhurumia akamuendea.
Austin Nasa yuko
Hana hiyo hoteli, hakuna hiyo hoteli, there is no that hotel, hakuna.
Kama Princess ampeleka kwa nyumba yake.
I think Kamba Princess alimuendea so atampeleka kwake. Because alikuwa stranded hapo nje bila mahali pa kuenda.
Si ni Mkamba mwenzake.
Anaambiwa si uchukue Uber uende kwa hoteli yako, hoteli ni gani? Ajui.
Eti
Hui, Bigi America umeishi miaka yote, mtu ametoka Germany ndiye amekumaliza mtoto wetu. Kai.
Kama ungekuwa na hoteli angesemea pale pale amesimama.
That's why they say in America,
Hoteli yangu ni hata wale mapolisi walikuwa wamesimama hapo nje, walikuwa nangojea aseme ni hoteli gani anaenda, basi wamechoka, si ndio maana wamemwacha hapo
but wanaweza mpeleka kwa nini, kwa DV, kwa domestic violence shelter kama ana mahali pa kuishi.
because hataki shelter. Si mara kwanza aliulizwa apeleke kwa shelter, si ndo alikimbia kwa Steve, akakimbia kwa nani, akakimbia kwa Steve.
Oh, oh.
Aya, speaking of Steve, nasikia Steve ameenda Maldives.
Yeah, Steve sasa hivi hayupo.
Steve ule ni mwana ako, tunasikia ako Maldives, na kama kweli ako Maldives, wacheni niwaulize tu swali moja.
Steve ndo alikuwa very close to nani? Alikuwa very close to Papa Junior ambaye ni Samir. Na hata nisaidie na Uma jamani, Uma na kiji, na nini na chumvi. Alikuwa rafiki ya Papa Junior, Papa K. Na hata nakumbukaga siku moja Samiri alikuwa anasema the only person mwenye namweza mwongelesha hii TikTok na kamsikia ni nani? Ni Steve. Lakini guess what? Steve anaenda kudinya Hana. Hana tunajua she's a weak vessel. Hana anapeana kuma yake. Hana si eti ni msichana mzuri. Hana si eti anajua kukata kum, na kuma yake. Hana mahali anaona kuna pesa anatoa. Tayari hiyo trip of Maldives ameenda kudinywa Maldives, sawa. Hiyo pia ni plus one, umeenda kudinywa Maldives. Lakini atakuwa cheap for how long? How will she be easy? Hata kama ni kulea mtoto, by the way. Is it supposed to be like that way? Hata kwani wangapi hapa wanalewa? I'm tired. Hello? Hao watu nitawapurusisha, wajui nimekasirika. Kimbali, mbona mnanyamazia? Nyonyinyia, hebu niletee maji ya kuosha mkono. Mi nimekasirika, nitawatoa nje nyote na mtoto wangu ndo abaki ndani peke yake. Si hamnisikii? They're doing for sasa, mnafanyia nini for camera? By the way guys, katika hii social media kama kuna uchawi imejaa katika hii social media. He. Chukua hii chupa alafu nilete chupa ingine ya maji. Enda na hii. Ama yeye weka kwa fridge na ufinike. Asije kaingiliwa na komba mwiko. Ndio ile komba mwiko naona kama wamekuja na majini. Alafu watu wangu huwa ni mabubu, hawezi ongea hata naongelesheaje. Mtaratara amesema atamtoa, naomba mtoe. Si mnamsingizia Mtaratara, but this time si Mtaratara. Mtaratara hawezi work na Diana. Never. Because Diana ni mjinga. Pesh wanted Biggie by force. Si Pesh wanted Biggie by force. Wote wanapendana wale watu. And let me tell you something. Hata hiyo koti haitawazuia kukaa pamoja. Haitawazuia. Na bado ni hivyo hivyo. Maneno ndio atakuwa ni ya Bibi. Biggie aliwaambia amechoka na maisha. But then mimi naona ni kama Biggie amechoka na maisha kabisa. Biggie maisha yamemchoka, amesinywa na maisha. Alafu Biggie is a lovable lover boy, like lover boy. Anapendwa. Unasikia? Biggie anapendwa na Charali. Ya, anapendwa. Lakini saizi hiyo kukuwa na upendo wake, Biggie ni mtu ana upendo. Hiyo kukuwa na upendo yake imemcost, amekuwa na enemies. Do you know how you get enemies? Your enemies ni wale mabeste zako wa karibu. When you don't show the love yenye ulikuwa unawapatia, they always become your enemy. Kwanza hakunanga uenemy mbaya ya you guys your once friends. Ask me. Hakuna hata afadhali mkwe enemies, mtu tu anakuchukia for no good reason. Wasikia? Afadhali ukwe na enemy ya mtu mwenye ambaye anakuchukia for no good reason, but ule mwenye mlikuwa naye urafiki mkakosana na ukakataa kufanya vitu zenye ambazo ulikuwa unataka akufanyie, saizi akufanyia anaonyesha mtu mwingine, you become enemies. Hata afadhali huyo Yukabeti walisamiana na Biggie wakafanya mambo yao yakawa chini ya maji. Hiyo America saizi wanampatia Biggie shege kwa nini? Si ni because Biggie alichoose kukaa peke yake. Na wamezoea wakimlewesha Biggie, Biggie awatombe. Me I can mention a few na sijali. Wanajijua wenyewe. I can mention a few. Biggie ametomba tomba tomba. Mwenye ambaye anaweza sema hajatombwa na Biggie ni Jamie. Jamie ako na bwanake Lukaka. Huyo tu ndo hajakula Mercedes ya Biggie, lakini the rest what? Hata huyu Dama alikuwa anaongea out of anger kumset because of Pesh. Wanawake tunajuana bwana, sisi kwa wivu, tuambianeni ukweli. Hata Diana Rose anataka mboro ya Biggie.
Diana Rose anataka mboro ya Biggie. Mtu kama Akinyi, uza Akinyi. Ati unakuja kuadvise. Wewe nani anakujua? Tunajua maisha yako. We don't know you, but nyinyi ndo vimbelembele kupanda juu na kutoa mawaidha. Shame on you. Afadhali sisi wenye mnatujua tutoe mawaidha, lakini nyinyi mnapanda panda huko juu mnatoa mawaidha, mnatolea nini mawaidha? Biggie mwenyewe akikunyongesha unakuwa chizi. Ask your sister Nyako. Ask your sister Nyako. Anaweza Biggie mwenyewe kukunyongesha peke yake unakuwa na wazimu. Je, akikutomba? Let us speak the reality and let's call a spade a spade, not a big spoon. Biggie akikunyongesha, mnasahau Nyako alienda akapiga bandana ya Puma, akavaa mpaka scarf na anaenda kwa kunyonga, na akavaa mpaka jacket ya Puma, na akavaa mujistring wa Puma, na akavua suruali ya Puma nusu mlingoti. Unafikiri akiteta teta hapa na Pesh, unafikiria ni nini? Na amenyongeshwa peke yake, unaenda kunyonga na mjinzi. Hey, wajua ubaya wenu nyinyi huwa mnaogopaga kuongeaga vile iko. Mi naongeanga venye tu inakaa. Mimi si sugarcoat things. Mjistring wa mpuma isei akaushukisha nusu mlingoti. Nyako alikuwa amekaa hii design. Let me show you, let me give you the sneak preview of how Nyako alikaa. Nyako alikaa hivi, akashukisha msuruale nusu mlingoti. Akaanza kupekecha. Wacha niweke ai. Akaanza mpekecho, mpekecho, akapekecha, akapekecha. Kwanza hata hafai kuongea kwa hii TikTok, anyamaze because she's one of Biggie's concubines and that's the reality. Akapiga mpekecho, alitandika kwanza grumission. Alikuwa anataka kuangalia kama mkuma uko ready. Kwanza kaustua mpa mpa, mpa. Ndo akaanza yeah, kuweka disc. Wazafikiri ni DJ. Cheki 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 cheki. God damn. Send that miss guys. Ya Ohangla.
Mimi mtu
Yani anapendwa hivi bure. Guys, Biggie anapendwa bure. Hii yote watu wanafanya ni because of hatred. Hakuna kitu ya ukweli hapo guys. Ni Pesh alikuja alitandikwa, alituambia. Biggie akasema hakumtandika Pesh. Pesh leo amesema Biggie hakumtandika. So sisi ni kina nani we force issues? Diana mwenyewe anatamani kutombwa na Biggie, lakini anajua hawezi pata mboro ya Biggie. So the best thing ni anataka mboro ya Biggie iozee kwa jela. So unajuaga mtu akitaka kitu na anajua hawezi kukipata, anakifanya nini? Anakifanya nini? Sasa Diana atakuja kujipiga kifua, yeye ndo amemfunga Biggie, si yeye. Lakini utaona vile atajipiga kifua. Diana, omba mboro vizuri bwana, utapewa, utanyunyuziwa maji yenye unayataka. Diana, when was the last time kwanza ametombwa? Ukimkuta huko kwa Sialo vile anajilegeza mapengo. Sasa mimi sasa anaitwaje ule Zamunda, you know I loved you. Unapenda nani na sura mbaya kama hiyo? Ulizaliwa na sperms zenye ambazo zilikuwa zimechanganyikana na mavi, ndio maana unakaa kama mavi. Diana looks like feces. Kwani ni urongo? Diana anakaa kama majonre, majora, si Libya majora, majonre. Sperms za kuchanganyikana na mavi, hiyo ndo definition ya kuzaa watoto sura mbaya. Si uombe mboro upewe. Una bahati mama, maana leo TikTok tungekutusi, tungekuparaga venye inafaa. Na wewe Akinyi, hatukujui wala hatukutambui, unasikia?
Hatukutambui na hatukujui. Tuletee kwanza stori yako. Afadhali tunajua Diana alikuwa ameenda kubaka baba ya mtu ili apate makaratasi. We Akinyi, who are you? Who the hell are you? First of all, we ni nani? Unaongea kama nani? Eti now I rest myself, I rest my case. Mkia Diana Rose ameshuka na wewe pia unafuatilia unashuka, kwani hauna backbone? Sungekaa hapo, nilikuwa nimekufuata we na Diana. Mna bahati, nilikuwa kwa guest muda mrefu mpaka watu wakanitetea hapo Mwakio. Nilikuwa nifurushe huyo Diana kwanza, nilikuwa nimbebe juu kama bendera ya Yugoslavia, alafu nilikuwa nifatanishe na huyo Akinyi wakafanya nikaenda kuingilia Prince Mwitia, hata sikuwa na Prince Mwitia habari na yeye, but nilikuwa nataka Diana Rose na huyo Akinyi. Wanataka kujifanya ati wao ndo Mother Christmas, wanakuja kutuongelesha. Mnatuongelesha nini? Kwani wakati tukilelewa tulilelewa na nyinyi? Tulilelewa na nyinyi? Wao umenikuta nimekuwa mtu mzima, na kuna mzee unasema samaki ukunjwa angali mbichi. Ulinipata mbichi? Umenipata nimekomaa, hata unakuja kunipatia advice. Advice za kinuka mavi, za kunuka chupi, takataka. Zakayo ako free. Zakayo naye ni mwingine mjinga. Zakayo siku zote wajua hawanaga akili. Mtu anaitwa Zakayo, mtu yote anaitwa Zakayo, hata ukiname mtoto wako anaitwa Zakayo, atakuwa na akili. Akili za Mazakayo zote ni fupi, because hiyo ni from the Bible. Zakayo alikuwa mtu mfupi, si leo ni Jumapili, akapanda juu ya mkuyu kumuona Bwana Yesu, na Yesu alipopita akamuona Zakayo, akamwambia, "Zakayo, shuka chini, nitakwenda kwako kwa chai." Zakayo ni mjinga siku zote.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.